Hivi kuna nani ambaye aje kufanya upumbavu ule unachati na mtoto yuko mbali, yaani unakuta demu yuko Marekani au wewe uko Dar, demu yuko Arusha. Ile unachati naye WhatsApp ile, unajua zile demu wewe unamwambia kwamba mambo, umevaa nini hapo? Nimevaa tu underwear ya pinki alafu na night dress. Tumie basi picha nione. Anakutumia. Afu akikutumia siku ni atuliziki. Unamwambia hebu kipandisha kidogo hicho kienda nione hapo ndani. Anakutumia. Hebu vua nione. Anavua anakutumia bwa. Anakwambia nisomee nione. Unawaka leo unaliachia yule wa. Shida ni kwamba ukisha kitupa ni no. Hivi nini unatupa picha zangu
Mwana HB JOLMASTER, mmoja kati ya wachekeshaji maarufu Tanzania, wameweza kujikuta wanapiga magoti kwa mfumo wa maandishi, ikiwa ni kama sehemu mojawapo ya shukurani kwa kile ambacho amefanyiwa na mwanamuziki DiamondPlatnumz kwenye maisha yake. Ameandika ujumbe mzito kidogo ambao alikuwa anaelezea ni kwa namna gani ambavyo DiamondPlatnumz aliweza kuona kipaji ambacho JOLMASTER nacho, na mara baada ya kuweza ukiona kipaji ambacho JOLMASTER nacho akaweza kumuita, na alipomuita akamwelezea ni kwa namna gani ambavyo amejaliwa kuweza kuwa na kipaji kikubwa. Lakini pia mwana HB ni kama itoshi, sio kwamba JOLMASTER aliweza kuishia kwenye hilo tu, no. JOLMASTER aliweza kwenda pia kwenye level nyingine kubwa zaidi na kuweza kuelezea ni kwa namna gani ambavyo DiamondPlatnumz pia aliweza kumuita. Ilikuwa ni kwenye ndoa ya Queen Darleen pamoja na Isihaka. Tunatambua kwamba Queen Darleen ni mkubwa wa DiamondPlatnumz, lakini pia ni dada wa DiamondPlatnumz. Kwa upande wetu tunaamini na tulikuwa tunajua kwamba Queen Darleen na DiamondPlatnumz wamezaliwa tumbo moja, Yani wanashare baba mmoja, wanashare baba mmoja, lakini baadaye ndio yakawa amekuja masuala mengine kwamba DiamondPlatnumz baba yake sio mzee Abdul tena, ni mtu mwingine. Wakati tunafahamu ya kwamba Queen Darleen mamake mzazi sio mama Dangote, sio mama DiamondPlatnumz, lakini babake ni mzee Abdul. So tukawa tunaamini ya kwamba Queen Darleen pamoja na DiamondPlatnumz wanashare baba, kwa hiyo ni mtu na mdogo wake, wakati DiamondPlatnumz ni mdogo kwa Queen Darleen na Queen Darleen ni mkubwa kwa DiamondPlatnumz. Kwa hiyo hawa ni ndugu ambao ni kaka pamoja na dada kwa upande wa baba. Sasa tunaambiwa kipindi ambapo Queen Darleen alikuwa anafunga ndoa yeye pamoja na Isihaka, miongoni mwa watu ambao alipata nafasi ya kuweza kuhudhuria pale alikuwa ni JOLMASTER. JOLMASTER nadhani tunamfahamu vizuri, ni miongoni mwa watu ambao pia wanachekesha, of course wanapambana sana, na amekuwa ni miongoni mwa watu pia ambao wamekuwa wakihakikisha kwamba ndoto zao hazifi kila inapoitwa leo. JOLMASTER anasimulia na kuelezea kwamba mchango ambao DiamondPlatnumz ameuonesha kwenye maisha yake hawezi kupuuziwa hata siku moja. Ataukumbuka daima kila ambapo yeye atakuwa anaelekea. Anasema hivi, kuna siku ambayo DiamondPlatnumz alikuwa anaelekea Kigoma, na ile siku ni siku ambayo ilikuwa ni homecoming ya DiamondPlatnumz kwa kutimiza miaka 10 kwenye game ama industry ya muziki, na miongoni mwa watu ambao alikuwa amepata nafasi ya kuweza kufika kwenye hiyo siku alikuwa ni JOLMASTER. JOLMASTER aliweza kupanda nao kwenye train kuelekea Kigoma, na wakati anaelekea Kigoma DiamondPlatnumz alimuona. Mara baada ya DiamondPlatnumz kuweza kumuona, ikambidi amuite JOLMASTER. JOLMASTER akashtuka sana kuweza kuona ameitwa na DiamondPlatnumz, lakini kwa sababu alikuwa ameitwa na alijua kwamba ameitwa, aliweza kutumia ile fursa kuweza kwenda pale ambapo DiamondPlatnumz alikuwa amekaa na akaitika wito. DiamondPlatnumz alimweka chini, akamshauri mambo mengi sana kuhusiana na tasnia ya uchekeshaji, namna ambavyo anakiona kipaji chake, namna ambavyo ana appreciate ukubwa ambao JOLMASTER anauona ndani yake kwa miaka kadhaa ijayo. Haukuwa ukubwa ambao JOLMASTER alikuwa nao, no. Ulikuwa ni ukubwa ambao JOLMASTER alikuwa anaenda kuwa nao miaka ijayo. So DiamondPlatnumz akawa amempa advice, ushauri ambao JOLMASTER mwenyewe anasimama na kusema kwamba haamini kama angaliweza DiamondPlatnumz kukaa chini na kumshauri kitu JOLMASTER kwa pale ambapo yeye alikuwa amefikia. Mimi nikaipata hiyo, nikasema hii ni kwa ajili ya mwana HB ni kuweza kuitambua pia, lakini sio mwisho. JOLMASTER anaendelea na kutuelezea kwamba mara baada ya kuweza kukamilisha huo ushauri ambao alikuwa amepewa na DiamondPlatnumz kwenye treni wakati wanaelekea Kigoma, Baadaye pia DiamondPlatnumz akapata nafasi ya kuweza kumuita na ameweza kumuita ili aweze kuzungumza naye ofisini kwake, na hii ilikuwa ni zaidi ya wito ambao alikuwa ameitwa kipindi yuko kwenye train na kipindi ambapo alikuwa anaelekea Kigoma. Kwa upande wa kauli ambayo JOLMASTER ameielezea, of course kwa wale ambao wamepata nafasi pia kuweza kusikiliza, nadhani mna uwezo wa kuamini ya kwamba anaonesha kwamba future yake inaweza ikawa ni kubwa sana baadaye. Na DiamondPlatnumz akamwita ofisini kwake. Alipomwita ofisini kwake akazungumza naye kuhusiana na hicho kipaji ambacho yeye anakiona kwa upande wake kwamba baada ya miaka kadhaa kitakuwa ni bonge la kipaji. Akawa amemuita na kuzungumza naye kuhusiana na hicho kipaji. So baadaye pia akamshauri na kumwambia kwamba anahitaji kumpatia kipindi ambacho atakuwa anakiendesha pale Wasafi. Tunafahamu ya kwamba DiamondPlatnumz ndo CEO, founder pia wa Wasafi TV na Wasafi FM. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wana nguvu kubwa kwenye upande wa zile media zote mbili. So anapokuwa na jambo linakuwa linapewa kipaumbele kwa ajili ya kuweza kutimizwa vile ambavyo yeye pia anakuwa anatamani liweze kutimizwa. JOLMASTER hakuishia tu kutusimulia na kutuelezea namna gani ambavyo DiamondPlatnumz amekuwa akithamini mchango wa kipaji ambacho anacho, bali ameelezea zote hizi pia kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kwa mfumo wa utani pia. Unajua ni mchekeshaji, so hata uelezaji wake pia unakuwa una utani ndani yake. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: nakumbuka siku ya kwanza tumekutana kwenye ndoa ya Isiaka na Queen Darleen, wewe uliniambia kuna kitu, yaani mimi nina kitu, na ukamwambia Isiaka niende kwenye Kigoma. Then baadaye ukanipandisha kwenye stage na kuaminisha Watanzania kwamba nina kitu. Ukaniita kwenye treni, ukanipa mawaidha, asante sana. Lakini baadaye ukaniforo, e bwana ukasema hakuna noma. Ukaniita pia ofisini juzi, ukaniambia nikufanyie nini? Nikapaniki sana. Kusema dase haikuwa kawaida, lakini fresh. Nikakwambia kipindi cha TV, halafu kasema haya. Then JOLMASTER akamalizia kusema kwamba thanks, yani asante, thanks, asante. Ni moja kati ya message ambayo nimeipokea straight kabisa kabisa niweze kushare na mwana HB ili naye pia uweze kuona namna ambavyo hata JOLMASTER ameweza kushare. Sasa comment ambazo zimetiririka nazo ni balaa. Yaani watu wamefunguka na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo wao wanafikiria kuhusiana na JOLMASTER na kile ambacho anaenda kukifanya, how people will be looking at him. Noma. Watu wanamwambia tafadhali, nyie ndo wale watu ambao huwa mnasaidiwa, halafu mkishafanikiwa mnawasahau waliowasaidia. Tunatamani kuona kwamba unasaidika, unaenda mbali zaidi na hauwi kama vile ambavyo wengine wamekuwa wakiwa. Kwa hiyo moja kati ya message ambayo nimepata ya time ya kuweza kwenda kuitazama, ikanibidi pia niweze kushare na mwana HB ili aweze kutambua kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Of course ni miongoni mwa vitu ambavyo nilitamani pia uweze kuvitambua. This time around JOLMASTER ameamua kushare na sisi ujumbe mkubwa kama huo. Mimi ningesema pia this time around mwana HB hana budi pia kuweza kutambua kile ambacho JOLMASTER ameweza kushare pamoja na sisi. What is your take? Mwana HB, ni maoni gani ambayo unayo kwa JOLMASTER? Of course nadhani umeelewa kile ambacho amekizungumza yeye kwa upande wake. Kwa upande wako una maoni gani kulingana na hii kauli ambayo JOLMASTER kwa upande wake ameweza kuizungumza? Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unakuwa ni sehemu ya HB na hakuna story ambayo inakupita 24/7.
Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa wanawake, hakuna mwanamke ambaye hapendi hela. Wanawake wote wanapenda hela, wote wote. Hadi wewe unapenda hela. Hadi wewe unaniangalia sasa hivi unapenda hela. Asitokee mtu akakwambia oh, mimi sio mwanamke ambaye nataka hela ya mwanaume. Mimi naweza kutafuta hela yangu mwenyewe. Mimi kwanza mimi sijiuzi. So nachokitafuta kutoka kwa wanaume ni mapenzi ya dhati. Mwambie sikiliza wewe dada, nisikilize kwa makini. Acha uongo. Acha uongo. Unataka hela, acha uongo. Kwa hiyo tulia ule hela yangu. Tulia ule hela yangu, acha uongo. Acha uongo, tulia ule hela yangu, acha uongo. Tulia ule hela yangu we mwanamke. Acha kupepesusha maneno, oh, sijui nini. Tulia ule hela yangu. Najua ni hela ndogo lakini tulia ule hela yangu. Tulia ule hela yangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.